Na kituo cha kisasa cha kidijitali cha wanahabari kilichodhamiriwa kukuza na kuwezesha vijana wabunifu kote nchini kimezinduliwa kuboresha ujuzi wa vijana hao.
Katibu katika Wizara ya Mawasiliano, Habari na Uchumi wa Dijitali, John Tanui, akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, amesema ni sehemu ya juhudi za kuharakisha mpito wa kidijitali humu nchini, kukiwa na mipango ya kujenga vituo sawia katika kaunti zote 47 kupitia ufadhili wa washirika wakuu kama vile Chuo Kikuu cha Multimedia na shirika la Posta.
Kituo kipya cha kidijitali cha wanahabari kitabadili maisha ya vijana wengi humu nchini katika sekta ya kidijitali. Katibu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali, John Tanui, alitaja kituo hicho kuwa sehemu ya juhudi za kuanzisha vituo vya kidijitali katika kila kaunti vinavyonuia kuharakisha mpito wa kidijitali kote nchini.
The purpose is to enable our people be able to turn the skill they have into a business and to be able to earn from their talent and to be able also to contribute to the economic development of our country.
This place will be armed with computers, cameras that can be rented. So you're a digital media and you want to rent a camera, government is going to provide you with cameras, is going to provide you with the best microphones you can get in the market, best editing suites, a studio where you can record your podcasts. You can, for content creators who fill Nairobi every Sunday across our streets, you now have a place you can come and professionally edit.
The age limit is 40. Yeah, so I am technically knocked out. This is a facility for young people to be able to come here and do their content.
Ikiwa sehemu ya mpango huo, vijana wataweza kujihusisha kwenye ujasiriamali wa kidijitali katika sekta zote kama vile uvumbuzi na ubunifu.
We want to tap into this youthful population. They are already doing an amazing job, exciting creations that they do. Many lack certain facilities and spaces, and this is the space that we are doing here in Nairobi. We will be dedicating a space like this, one in every county, that will be dedicated to digital media team.
The regulations and how you access here are going to be published shortly, because this is going to begin next week. So if you already have, we are launching it today so that computers can be put up, and by end of next week it will be a place that is live. There is a big partnership. It will be run together by Multimedia University and Posta, who will ensure that the place is open, and it is going to be the first 24-hour facility.
Mshauri mkuu wa Rais Moses Kuria alisisitiza hali ya uwazi wa kituo hicho, akisema hakitakuwa na udhibiti wa serikali.
We are not here to do censorship. We are not here to do control. We are just here to ensure that we give you an environment for which you can do your work. But the choice is yours also in terms of what content, how do you use this facility? How can you use it to make your life better?
Huku kituo hicho kilichoko jijini Nairobi kikifungua milango yake, serikali pia inafanya kazi kwa karibu na washirika wa kibinafsi na taasisi kama vile Chuo Kikuu cha Multimedia ili kuhakikisha mafanikio ya mpango huo.
I've seen a lot of people talk about some of government programs out of not knowing. For me, I would want us to use this center also to disseminate information which you need. We will avail for you the information. What you do with it is really up to you.
Ben Chumba, Darubini.